Amen. Ongeza tena makofi kwake na vigelegele.
Ay, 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 ay. Haleluya, haleluya.
Amina, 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 amina.
Hebu shika kitambaa chako namna hii. Shika kitambaa chako mara moja hivi, ili mchawi popote alipo ajue kumbe pale kuna moto unaowaka, na moto umekwisha kushushwa hapa kama waimbaji wamevyoimba. Hebu pepea kitambaa hicho jina la Yesu Kristo.
Tena mororo.
Upenda anasa, twaa mawe ya kusagia,
Aha. Toa mawe ya kusagia, usage unga
usage unga, vua utaji wako,
na uvue utaji wako, ondoa mavazi yako, funua miguu yako, pita katikati ya mito ya maji.
ondoa mavazi yako, funua mguu wako, pita katikati ya mito ya maji, uchi wako ufunuliwe.
Ehe.
Naam,
Sikiliza laana kwa wachawi. Naam, ehe.
aibu yako itaonekana.
Aibu yako wewe mchawi inakwenda kuonekana.
Nitalipa kisasi,
Bwana anasema nitalipa kisasi kwako mganga wa kienyeji, kwako mchawi. Ehe.
simkubali mtu yeyote.
Simkubali mtu yeyote.
Mkombozi wetu, Bwana wa majeshi, ndiyo jina lake, Mtakatifu wa Israeli.
Mkombozi wetu, ehe, Bwana wa majeshi ndiyo jina lake, Mtakatifu wa Israeli.
Kaa kimya, ingia gizani, e binti wa Kalidayo, maana hutaitwa tena malkia wa wafalme.
Kaa kimya, ingia gizani, e binti wa Kaldayo, maana hautaitwa tena malkia wa Farao. Ehe.
Nalikuwa nimekasirika
Nalikuwa nimekasirika na watu wangu,
na watu wangu, na utia ujasiri urithi wangu,
na utie ujasiri urithi wangu, nikawatia mikononi mwako, wala haukuwatendea rehema.
nikawatia mkononi mwako. Wewe hukuwatendea rehema, uliwatia wazee nira yako,
Uliwatia wazee nia yako, nayo nzito sana, ukasema
nayo nzito sana. Ukasema, mimi nitakuwa bibi milele.
mimi nitakuwa, yani kwa sababu ya uchawi ulio nao umesema wewe utazeeka nao. Sikiliza Bwana anapotoa hiyo maagizo, akasema nitakuwa bibi milele. Ehe.
Hata hukuyatia hayo moyoni mwako, wala hukukumbuka mwisho wa mambo hayo.
Ikawaje? Wala hukukumbuka kwamba kuna kikomo cha hayo mambo. Sasa sikiliza wewe mchawi, sasa basi sikia haya,
Sasa basi, sikia haya, wewe upendaye anasa,
wewe upendaye anasa,
ukaaye na kujiona salama,
ukaae na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako mimi ndiye.
wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi.
Yaani kwa uchawi ulio nao unasema mimi ndiye Concord wa hapa Mahembe, hakuna yeyote anayeweza kunishinda. Sasa sikiliza, anayekuja kukukung'uta leo na uchawi wako ulio nao. Ndio maana nimesema hautobaki salama ikiwa hautokubali kumpokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako. Ikawaje sasa? Endelea.
Sitaketi mfano wa mjane,
Sitaketi mfano wa mjane.
wala sitajua kufiwa na watoto.
Ehe, anajisemea mchawi kwamba mimi kwa sababu ni mchawi watoto wangu hawawezi kufa, maana nimeshawachanja chale nyingi sana, nimeshaweka mazindiko sana kwenye nyumba yangu, na mimi hakuna yeyote anaweza kunifanya hiki. Sikiliza sasa kinachotokea kwako, na ikiwa unataka kuyakwepa hayo ni lazima ukubali kwa Bwana, lakini kama utang'ang'ania haya yote yanayosemwa hapa Mahembe, kwa macho yao wataona. Sikiliza, inakuwaje hapo?
Lakini mambo haya mawili
Lakini mambo haya mawili
yatakupata katika dakika moja,
yatakupata wewe mchawi katika dakika moja, siku moja, kufiwa na watoto na ujane
siku moja: kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kitimilifu.
yatakupata kikamilifu.
Uchawi wako
Uchawi wako
ujapokuwa mwingi,
japo una lundo la uchawi nyumbani kwako. Sikiliza, ni Biblia inasema, ni Bwana anasema ya kwamba wewe umejivunia uchawi wako, Mambo yote haya mawili yatakufuatia. Inawezekana ni leo usiku, inawezekana ni kesho asubuhi, inawezekana ni kesho kutwa. Usipokubali kujisalimisha kwa Bwana, yote haya yanakupata.